Marekani yatoa jumba la kifahari la kiongozi wa zamani wa Gambia Jammeh lenye thamani ya dola milioni 3.5. Wizara ya Sheria ya Marekani inasema imefanikiwa kutoa jumba la kifahari lililonunuliwa na rais wa zamani wa Gambia Yahya Jammeh kwa shilingi milioni 3.5 USA money au euro milioni 2.7 kwa madai ya mapato ya rushwa. Mali hiyo iliyoko Potomac, Maryland inasemekana kupatikana kupitia wakfu ulioanzishwa na mkewe Zainabu Jammeh. Sasa limechukuliwa na Marekani pamoja na mapato yote ya kukodisha yanayotokana na mali hiyo tangu malalamiko yalipowasilishwa mnamo 2020. Taarifa ya idara hiyo ilisema Marekani inakusudia kuuza mali hiyo na inapendekeza kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwamba mapato yatokanayo na mauzo ya mali iliyotwaliwa yatumike kuwanufaisha watu wa Gambia waliodhuriwa na vitendo vya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka ya rais wa zamani Jammeh. Idara hiyo ilisema rais huyo wa zamani anashutumiwa kwa kula njama na familia yake na washirika wake kwa kutumia makampuni ya ng'ambo na amana za ng'ambo kujipatia mapato yake yanayodaiwa kuwa ya kifisadi duniani kote. Serikali ya Gambia wiki hii ilisema iko tayari kumfungulia mashtaka kwa kile ilichokiita mamia ya uhalifu aliyoufanya wakati wa utawala wake. Hii ni NiaMedia, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.